Karibu sana mtazamaji, unaendelea kutufuatilia kupitia chaneli yako pendwa ya Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Leo niko kata ya Chamwino, mtaa wa Soko 4, ambao ni wamama wajasiriamali waliweza kujikusanya ni takribani siku ya tarehe 6, na leo wanaweza kuhitimisha mafunzo rasmi. Wamama hawa wajasiriamali walijifunza vitu ambavyo ni vingi, hususani vya kijamii, kujifunza ufugaji wa kuku, kutengeneza vitu mbalimbali vya ujasiriamali. Tutaenda kuongea na meneja wa Star Entrepreneur General, ataweza kuongelea mawili matatu. Baada ya hapo basi tutaweza kuongea na wamama hawa wajasiriamali, nao wanasema nini. Karibu.
Majina yangu ni Mr. Joel Faustino Mwenda. Mimi ni mratibu wa taasisi ya Star Entrepreneur General ambayo inafanya kazi kubwa ya kuwezesha jamii kwa kuwapa elimu ya ujasiriamali hasa katika mada tatu. Katika elimu hii tunawapatia mawazo mapya ya biashara, elimu ya usimamizi wa biashara pamoja na elimu ya utafutaji wa masoko. Kwa hiyo katika mawazo ya biashara tumefanikiwa kuwafundisha kilimo biashara, ufugaji wa kuku, utengenezaji wa bidhaa za kemikali kwa maana ya sabuni, batiki, lakini pia tumefundisha utengenezaji wa bidhaa za usindikaji kama vile karanga za mayai, tambi za mayai, keki za sherehe, upambaji wa keki. Na kwa hapa Dodoma, wiki hii tulikuwa kata ya Chamwino na tumefanikiwa kuwafikia wajasiriamali wapatao 127 na wengi wao ni wanawake. Na katika wajasiriamali hawa tulianza mafunzo rasmi kwa siku ya Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2024, na leo ndio siku ya kuhitimisha ni tarehe 10 ya mwezi wa 5 2024. Na katika mafunzo haya tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwapatia elimu hii, na miongoni mwa mafunzo haya tu hatukuacha hivi hivi, ila tumewapatia pia na fursa mbalimbali, ikiwa ni fursa za mitaji. Tumewakutanisha na taasisi za kifedha ambazo wanaendelea kutumia hapo kupata huduma ili wakitoka hapa wakafanyia kazi mafunzo. Lakini pia kama taasisi tumefanikiwa kuwasaidia wajasiriamali hawa kupata kuku wazuri kwenda kufuga kuku chotara ambao kwa sasa wanafanya vizuri kwenye soko. Kwa hiyo wajasiriamali hawa wamenufaika sana. Mafunzo haya tunayatoa bure pasina gharama yoyote. Kwa kila mtu anashiriki mafunzo haya bure kabisa.
Na vipi kuhusu swala la vifaranga hapa jinsi ninavyoviona hivi, mnatoa kwa gharama kiasi gani, ili mtazamaji pia anayekufuatilia na kukusikiliza ili nawe haweze kujua kwamba atapataje fursa hii kama mtakapoweza kuhamia sehemu nyingine na hajaweza kufika hapa?
Asante. Kwa habari ya vifaranga vya kuku, watu wanapewa kama zawadi ya kwenda kufanyia mafunzo haya kwa vitendo, kwa sababu kwenye mafunzo haya tunao mafunzo tunafundisha kwa nadharia na vitendo, lakini tukiangalia somo la ufugaji wa kuku, hatuwezi kufuga kuku kwa vitendo kwa siku 5, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila kwa wale ambao wanashiriki somo la ufugaji wa kuku, basi sisi kama taasisi tunawasaidia kupata hawa kuku, wanapewa kwa ajili ya kwenda kujifunza kwa vitendo. Naam.
Unawaambiaje wale ambao hawajaweza kuhudhuria, walikuwa wana sita sita, na mkitoka hapa mtakuwa mnaelekea sehemu gani pia?
Asante. Na jambo la msingi kwa wale ambao hawajafanikiwa kushiriki mafunzo haya, tunawakaribisha sana. Na uzuri wa taarifa za mafunzo zinafika kwenye halmashauri ya jiji, lakini na kata husika. Kwa hiyo wajitahidi tu kuonana na viongozi wao, watawasaidia kukutana na sisi. Lakini sisi kama taasisi tunapatikana Morogoro mjini, mtaa wa Kiona Magorofani, lakini tunafanya kazi kubwa ya kuwezesha jamii Tanzania nzima. Tunapozungumza hivi sasa tayari tumeshapita mkoa wa Pwani, Dar es Salaam, Singida na sasa tupo mkoa wa Dodoma. Lakini tunatarajia hivi karibuni tunaweza kuhamia mkoa wa Manyara.
Naitwa Estelina Gilibati Maile, nakaa Chamwino mjini. Mimi kama ni mama mjasiriamali, nashukuru sana kwa mafunzo haya. Tumejifunza mambo mengi mengi sana, ni mazuri, jinsi ya kutengeneza kuku, jinsi ya kutengeneza batiki, jinsi ya kujua masoko, jinsi ya kuwa mjasiriamali na kutafuta masoko. Kwa kweli masomo haya ni mazuri sana, mambo mengi tulikuwa tuyajui, lakini kama mimi nimefaidika sana. Ninamshukuru Mungu. Yaani nahitaji kama hii taasisi ingerudia sana sana, ingerudia nafasi, muda nadhani ni mdogo, ili siku 5 tunatamani mambo mazuri mengine wangekuja tena kutufundisha. Vifaranga kwa kweli tunashukuru Mungu tumejifunza kwa ajili ya ujasiriamali, kwa ajili ya hivi vifaranga.
Ufugaji, yani ufugaji kwa kweli unamkomboa sana mtu. Tumejifunza kweli ni ufugaji ambaye ni miezi 3 unakuwa umefaidika kwa ajili ya mambo mengi sana.
Mimi naitwa Miriam Tumainieli Mchau, naishi Chinangali kwa Waarabu, yani mtaa wa Mwaja. Mimi ni balozi wa tawi namba 1. Na katika hafla hii ya mafunzo mimi ndio mwenyekiti wa hii hafla ya leo. Tumejifunza mambo mengi. Cha kwanza tunaishukuru serikali ya Samia ituletee mambo mazuri. Wanawake wengi hawatoki majumbani kwa sababu ya kutokuwa na changamoto za kujifundisha namna ya masoko, namna ya kutoka. Tunamshukuru Samia kwa sababu ameleta watu wengi wanaofundisha. Ni mtu tu anyanyuke, yani tuhamasishane wanawake, tupendane. Mama anafanya kazi nzuri sana, na tunataka hizi hafla ziwe zinatokea mara kwa mara ili watu watoke majumbani, wafanye kazi, wafanye biashara. Tumejifundisha namna ya kutengeneza batiki, tumejifundisha namna ya keki, tumejifundisha namna ya masoko, kutafuta masoko, yani kuangalia kipaji chako wewe unaweza kufanya nini, usubutu kukifanya. Kwa kweli tumenufaika na mambo mengi sana. Tunawashukuru wote waliotokeza, waliojitokeza na walimu wetu pia. Watu wamekuwa na changamoto, yani kila mtu anafurahia kwamba tuendelee. Lakini ndio hivyo, siku hazigandi. Tunaomba na siku nyingine wapange warudi tena.
Jina yangu naitwa Selina Samaga Mazuta, ni mkazi wa mtaa wa Mwaja. Mwenyekiti wangu wa mtaa naitwa Athumani Makuka. Tumefurahi tangazo hili tulipolipata, tukajua ni wale wale wanaofika kutuambia vitu, lakini baadaye tukashauriwa kwamba jamani, hii fursa msije mkaikosa. Ni kweli siku ya kwanza nikafika, tumejifunza vitu vingi vizuri, tumejifunza kuwa jasiri, maana mjasiriamali ni mtu jasiri wa kuitafuta mali. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kwa kweli nimepata kitu. Hata kama napika vitumbua, basi nimeelekezwa namna ya kukiandaa kile kitumbua changu na kukitangaza kwa watu kwamba kitumbua changu kiko hivi na hivi na hivi. Nipende kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu, hasa sisi wamama ambao tunapambana kwa ajili ya familia. Hebu tujitokeze ili kujua ujasiriamali. Ujasiriamali utamkomboa mwanamke pale endapo ataufanyia kazi. Kama ya mafunzo nikienda kuyafanyia kazi, basi yatanikomboa, maana nimefundishwa. Kumbe hata kama napika kitumbua, sasa nitakuwa na ujasiri wa kitumbua changu. Alafu kingine ambacho naomba kwamba basi sisi kama wamama tushikamane, yani kama ni kikundi basi tushikamane, tuaminiane. Hebu tuachane na yale mambo ya kausha damu. Kama tumeambiwa kwamba kuna fursa ya mama kwa maana ya Samia Suluhu Hassan, yeye ni mama, anajua majukumu ya mama. Kwa hiyo basi ikitokea kwamba kuna fursa za mikopo, basi wamama tushikamane, tuchukue mikopo. Na pia anapenda kumwambia Mama Samia atuelewe sisi wamama, atupe mikopo, atupunguzie. Yani mikopo imekuwa na masharti makubwa. Atuamini wamama wenzie, kama tunaaminika kulea familia, hata mikopo wamama tunaaminika. Basi ile mikopo watupunguzie masharti. Mikopo ya serikali tunashindwa kuchukua kwa sababu ya masharti ni magumu sana. Kuandaa muhtasari mpaka muite mtu aje awapige hela, mara sijui nini muite mtu. Sasa lakini ndo maana tunakimbilia kausha damu. Lakini wakipunguza masharti, wamama tutajikwamua, hela ya serikali tunaihitaji. Kama sisi mtaa wetu wa Mwaja waliopata mkopo wa mama, nafikiri hata mtaa wa Mwaja hakuna kabisa. Lakini ukipita mtaa wa Mwaja ukiuliza wahanga wa kausha damu, utakuta nyumba tatu wamama wawili wameachika kwa ajili ya kausha damu. Wajukuu wameachwa na babu, bibi hajulikani alipo, kakimbia kwa ajili ya kausha damu. Lakini je, Samia, sisi kama wamama wenzio, ili tusikimbie familia zetu, basi tulegezee masharti tuweze kupata ile hela ambayo ni ya kutukimu kibiashara.
Nimeona kuna fomu ambazo mlikuwa mnajaza hapo ndani. Hizo fomu ni za kuweza kupata mikopo kwa ajili ya wajasiriamali. Wewe unaliongeleaje kuhusu hilo?
Hizi fomu tulizojaza zimetupa sura ya tabasamu, maana ya kwamba tumefundishwa kwamba tutawezeshwa kupitia benki ya Azania Kwa hiyo benki ya Azania tunaipa matumaini kwamba yani tukiweka akiba pia tutaweza kukopa 2% kwenye ile, kama nimeweka 200,000 basi watanipa 400,000. Basi tunaomba iweze kutukopesha sisi wajasiriamali.
Jina langu naitwa Rukia Isa Mimbo. Kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye semina. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza kutengeneza tambi, tumejifunza kutengeneza batiki. Kwa kweli tumefurahi sana wamama wa Chamwino. Tulikuwa hatujajua kama hii fursa tutaipata. Kwa kweli wamama wamekuwa wakifilisiwa na mikopo. Kausha damu tumeipiga vita. Kwa kweli sasa hivi mabenki yamejitokeza, kina mama jitokezeni kwa wingi, tufanye kazi sasa, biashara, tulee watoto wetu.
Mimi naitwa Jamila Haruna Hamisi. Nimetokea Chamwino, kata mtaa wa Nduka. Nimefurahi sana kuja kwenye semina hii. Mimi ndo mara yangu ya kwanza, lakini nimefarijika kutokana na vitu tulivyosomea. Tumesomea kupika keki, tumesomea kutengeneza sabuni, tumesomea kutengeneza klipsi na tumeshaelewa. Tunaomba Mama Samia atuone sisi wanyonge tupate pesa ambazo hazina riba kubwa ili atukwamishe kiuchumi. Ila la pili nilikuwa naomba wakina mama, hii kausha damu. Kwa nini inaitwa kausha damu? Kwa sababu wanachukua hela leo, kesho anaanza kulipa rejesho. Na hiyo hiyo mtu anachukua, mwingine hana biashara. Anachukua hiyo kausha damu, anahamisha deni. Anaenda kulipa kule, anadaiwa kwenye kausha damu nyingine. Anaenda anachukua kausha damu nyingine, anaenda kukopa pale, anapeleka pale. Kausha damu kwa kweli wanaisingizia tu. Ila wakina mama wenyewe ndo wanakosea. Hivi mtu mmoja ukachukua kausha damu 10, unafanya biashara gani ya kukizi wewe kulipa marejesho kwa kausha damu 10? Lakini sidhani kama ukichukua mkopo mmoja au Mama Samia akituwekesha mkopo mmoja akituwezesha, mimi nitahangaika rejesho langu moja tu, sidhani kama nitasumbua marejesho. Lakini nitapopata tamaa nikuchukua hapa na hapa, lazima nitasumbua. Jamani, wanawake zangu na asihi, unapochukua mkopo mmoja, chukua sehemu moja kama biashara yako ni ndogo. Mnalaumu kwamba mkopo mbaya. Mbaya wewe mwanamke mwenzangu unaochukua hela bila kutumia busara.
Naitwa Flora Maloloso, natokea hapa Dodoma Chamwino mjini. Kwa kweli fursa hii iliyojitokeza, kwa kweli binafsi mimi nimefurahi, tena nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kwa sababu nimepata ujuzi, tena ujuzi mwingi sana. Sababu mengi nilikuwa siyajui. Kama kutengeneza nanali tambi za mayai, nilikuwa sijui. Nilikuwa siwezi kutengeneza clips. Nimeweza. Hatimaye keki leo tumejifunza keki. Yaani nimefurahi sana kwamba batiki nimeweza. Yaani kwa kweli fursa iliyotokea ni nzuri na tunategemea kupata huo mkopo ili tuweze kujikimu, maana dada tumejibweteka sana. Tumejibweteka, tumejibweteka. Kiukweli yani kwa hili litatusaidia sana. Tunaomba mama yetu aweze kutusikiliza changamoto zetu hizi azifanyie kazi.
Majina yangu mimi naitwa Cecilia Oswago, mimi ni afisa maendeleo ya jamii wa kata yetu ya Chamwino. Niko jiji la Dodoma. Kwanza kabisa ndugu watangazaji, nawapongeza sana Star Entrepreneur General, taasisi hii ambayo ni taasisi sio ya kiserikali, kwa kuendelea bayana kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kata yetu ya Chamwino na jiji letu la Dodoma kutoa elimu kwa wajasiriamali ambao leo hii wamepata elimu pana ya masuala mazima ya mawazo mapya ya biashara, elimu ya biashara, elimu ya usimamizi wa biashara, lakini pia elimu ya utafutaji wa masoko. Kiukweli wamama hawa na vijana hawa wamejitoa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10 wamepata elimu bayana, ambayo elimu hii tunategemea kabisa sisi viongozi wa Chamwino kwamba itakuwa elimu yenye chachu, elimu ambayo italeta mapinduzi makubwa kabisa ya kiuchumi katika kata yetu. Ndugu watangazaji, kama mnavyoona, walioshiriki pale ni washiriki wasiopungua 100 Ambao kiukweli tumeona wameiva na wametengeneza vitu mbalimbali ikiwemo keki na namna ya upambaji, wametengeneza bites mbalimbali, clips, tambi tumeziona ndugu watangazaji. Kwa hiyo kiukweli tunajivunia sana kuwa na wanachamwino ambao wana mwitikio mkubwa. Lakini vile vile kwa wale ambao hawakuweza kufanikiwa kufika katika mafunzo haya, tumetoa rai yetu kwa walioshiriki kwamba wao waende wakawe mabalozi wa wale wote ambao hawakufika, lakini pia wao wakawe ni walimu ili kuweza kuinuana, maana tunaamini maendeleo yanaletwa na sisi sote. Na ndugu watangazaji, kama mnavyofahamu kwamba nchi yetu imeendelea kutekeleza sera mbalimbali, na hii sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ni sera ambayo kwa kweli kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi na vile vile hata ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kusisitiza na kusimamia baraza hili kwenye ibara yake ya 23 mpaka 26 inasisitiza mabaraza ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kuendelea kusimamia programu mbalimbali, ambayo mojawapo ndio hii program leo wananchi wa Chamwino walioipata. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, na sisi serikali ambayo ni halmashauri yetu kupitia halmashauri ya jiji la Dodoma, tunaendelea sisi wataalamu mbalimbali, maafisa maendeleo ya jamii kusisitiza na kutoa elimu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa karibu kwa wale wajasiriamali wetu ambao wanapata elimu kupitia hizi taasisi mbalimbali. Kwa hiyo zaidi sana natoa rai kwa wananchi wa Chamwino, pale ambapo panapokuwa panatokea fursa kama hizi, waitikie kwa mwito, waitikie kwa wito mkubwa, na waitikie kwa mapana, na waitikie kwa kila kona, ili waweze kupata ili tunda ambalo ni tunda linaloingia moja kwa moja katika familia zetu tunazotoka. Basi baada ya hayo maneno machache nisema asanteni kwa kunisikiliza.